Kutokana na uwezo wake wa kazi, marehemu aliajiriwa na Chama cha Mapinduzi mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuwa katibu wa CCM wilaya ya Tanga mjini, mkoa wa Tanga. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 8 2023 aliteuliwa kuwa kaimu katibu wa CCM mkoa wa Tanga na baadaye akuendelea na kazi na kuthibitishwa kuwa katibu wa CCM wa mkoa hadi umauti ulipomfika. Ugonjwa. Marehemu Selemani Manfred Samkwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 2024 alipata maradhi ya ghafla akiwa njiani kuelekea Dodoma kikazi, ikamlazimu kukimbizwa hospitali ya wilaya ya Gairo mkoa wa Morogoro. Baadaye hali ilipokuwa mbaya, alipewa rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo aligundulika kuwepo kwa tatizo katika mfumo wa upumuaji, shinikizo la damu na kisukari. Aliendelea na matibabu hadi ilipofika tarehe 16 mwezi wa 11 2024 aliruhusiwa na kurejea katika kituo chake cha kazi mkoani Tanga. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 2024 alipoteza fahamu akiwa nyumbani kwake na kukimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ambapo aligundulika kuwa amepata kiharusi, yani stroke, ambapo jitihada za haraka zilifanyika kumpeleka hospitali ya taifa ya rufaa Muhimbili ambapo aliendelea kufanyiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na iligunduliwa ana maradhi ya moyo, shinikizo la damu, sukari na kiharusi hadi mauti ulipomkuta tarehe 20 mwezi wa 12 2024.
Kwa niaba ya serikali vile vile na wananchi wote wa mkoa wa Mtwara, nitumie fursa hii kutoa pole kwa familia na wafiwa wote kwa ujumla wake kwa kuondokewa na mpendwa wao. Najua hili ni pengo kubwa katika familia, lakini ni lazima sote turejee huko, kwa sababu binadamu ukishazaliwa ni lazima siku moja urudi huko ambako Mwenyezi Mungu anavyotuandalia maisha yetu ya milele. Tatu, nitoe salamu za pole kwa Chama cha Mapinduzi kwa kuondokewa na kiongozi mahiri, kiongozi ambaye alikuwa anahudumu kule Tanga. Sisi upande wa serikali tulishafanya naye kazi hapa na mazuri mengi kila mmoja anafahamu, ndio maana tumekuja kumsindikiza. Wajibu wetu ni kumwombea.
Yake Mwenyezi Mungu ni maamuzi ya Mungu, akasalimu amri kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ile jambo la kuhuzunisha lililompata, maafa yaliyompata kwake yeye ni kheri tupu kuliko shida ile aliyopata. Kwa hiyo mambo yake madhara yaliyopatikana duniani katika sura ya nje ukiangalia unaona ni maafa, matatizo, shida, lakini kwa ndani, kwa sababu ya msimamo huu na maelekezo haya, kwake yeye inageuka kuwa ni kheri tu. Sasa huu ni wasia wangu kwenu wafiwa, tusalimu amri kwake Mwenyezi Mungu, tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ameamua hivi na alilotaka limekuwa. Na kwa upande wa pili, wafiwa namba 2, Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinachounda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natoa salamu za pole kwa mwenyekiti wa chama taifa na rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan.
Juzu waendelee kusoma hapo hapo alipo, maana kila mmoja na maumbile yake.
Pita kushoto. Sawa.
Dereva wetu basi tumwambie akae nyuma ya jeneza. Aende mbele kule.
Mwambie dereva hapo.
Nasikia dereva?
Kwenda kuaga familia, basi inshallah na ratiba nyingine pale iendelee. Wawili watatu wanaweza kubaki. La ilaha illallah Muhammadu karamallah. Chomoa mkeka.
Tia humo kaburini kamba.
Hapo hapo. Tutapandisha baadaye na chepe kuweka ndani. Yangula yangula juu hapo.
Kutoka kwa mlezi wa CCM mkoa wa Tanga.